الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على الهادي إلى الرشاد وأفصح من نطق بالضاد، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameugawa makumi matatu katika majina matatu. Kumi la kwanza akaliita ni kumi la rehma, kumi la pili akaliita ni kumi la maghfira, na kumi la tatu akaliita ni kumi la itqu minan nar. Kwa mujibu wa tarehe tulionayo leo hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari tumekwishaingia katika kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, kumi ambalo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza sana Waislamu kudumu katika swala zima la kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kumi hili msamaha wa Mwenyezi Mungu unakuwa uko waziwazi kwa waja wake. Kumi ambalo mtu akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe mja huyu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni kumi ambalo yatakikana tuzidishe sana kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzidishe sana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tuliyoyatanguliza katika masiku yaliyopita, na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia saumu zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni makbula. Ndugu zanguni, katika dakika hizi chache tutaangalia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema kwamba namtubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba iliyo ya kweli kweli, toba ya kisawasawa, taubatan nasuha. Na maulama wameizungumza taubatan nasuha kwamba ni toba ambayo mja anatubia kwa Mola wake, lakini anachukua vile vile azma ya kutokurejea yale aliyoyatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe mtu akitubia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baadaye akarejea katika madhambi, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu ni kwamba toba yake siyo taubatan nasuha, inakuwa ni toba ya kumchezea shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umemuomba msamaha lakini baada ya mwezi wa Ramadhani ukarejea yale yale uliyokuwa ukiyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini toba kama toba ni nini? Maulama wanasema au wanaizungumzia toba katika pande mbili. Kwanza ni upande wa kilugha, kwamba tunaposema toba tunakusudia nini? Maana tauba lughatan, tunapozungumzia toba kilugha maana yake hiya arrujuu, maana yake ni kurejea. Kilugha ndio ina maana hii kwamba at-tauba lughatan huwa au hiya arrujuu, kwamba maana yake toba kilugha ni kurejea. Lakini istilaha maana yake ni nini? Tunaposema toba katika istilah tunakusudia kwamba fahia arrujuu min adh-dhambi alqawli walfi'li walfikri, kwamba toba katika istilah tunamaanisha arrujuu min adh-dhambi, kwamba ni kurejea kutoka katika madhambi, bimaana ni kuacha madhambi, alqauli, kwa kauli, walfi'li, na kwa matendo, lakini walfikri, na kufikiria, bimaana kwamba walfikri, kwamba fikra ya kufikiria kufanya madhambi ukaiondoa katika akili yako. Kwa hiyo at-tauba katika istilah imekusanya vitu vya aina tatu, kwamba fahia arrujuu min adh-dhambi alqauli walfi'li walfikri. Sio wewe unatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli na matendo, lakini fikra yako kila siku ipo katika nini? Katika kufanya madhambi. Hapa toba yako inakuwa bado haijatulia vizuri. Toba iliyo ya kweli kweli, toba ya kisawasawa, au maana ya toba katika istilah ni toba ambayo imesifika au imepambika na vitu vya aina tatu. Fahiya arrujuu min adh-dhambi alqawli walfi'li walfikri, wa hiya tanzihu alqalbi min adh-dhambi warrujuu min albu'di ila alqurb, kwamba ni kuitoa nafsi yako kutoka kwenye madhambi, lakini na kurejea min albu'd, kutokea mbali, ila alqurb, kwenda katika ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda katika kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanzo ulikuwa wewe na swala sio rafiki yako, bimaana kwamba ulikuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukachukua azma ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba wewe umefanya kitendo cha tauba, kwamba toba lazima iambatane na kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye kitendo cha kuitoa nafsi yako katika madhambi na kuirejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo inakuwa toba. Au rujuu min alghayyi wadhalal ila arrushdi walhidaya walkamal, au arrujuu ila Allah ba'da al-i'rad anhu, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa umempuuza. Kuna watu katika maisha, katika dunia hii, yeye anapuuza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anampuuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye usimueleze na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, kwamba yoyote mwenye kuyapuuza maneno yetu, mwenye kupuuza utajo wetu, Mwenye kupuuza utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza fa inna lahu ma'ishatan dhanka, katika dunia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia maisha ya dhiki. Mtu huyu kula kwake kunakuwa shida. Mtu huyu maisha yake siku zote ni kupanga kwenye nyumba za watu. Kwa nini? Kwa sababu haya ndiyo maisha ya dhiki. Lakini sio kupanga tu, hata hiyo kodi ya kulipa hiyo nyumba kwake inakuwa kazi. Kwa nini? Mtu huyu amesahau utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna siku huyu mtu ametenga muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kufanya adhkari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kwamba amemsahau Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu anampatia maisha ya dhiki katika dunia hii. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua mtu huyu akiwa katika hali ya upofu, atakuwa haoni. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua nikiwa ni kipofu na hali ya kuwa nilikuwa nikiona katika dunia? Mwenyezi Mungu atasema, kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika liyawma tunsa, kwamba hivyo hivyo zilikujia dalili zetu, aya zetu zilikujia wewe, fanasitaha, na ukawa ni mwenye kuzisahau. Wa kadhalika liyawma tunsa, vile vile na wewe siku ya leo unasahaulika. Kwa hiyo tusiishi katika dunia hii tukiwa ni wenye kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake tunajitengenezea mazingira magumu ya kimaisha katika dunia hii. Maana yake tunahitajia na sisi Mwenyezi Mungu atusahau siku ya Kiyama. Lakini sio kutusahau tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufufua tukiwa ni vipofu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni lazima tuchukue azma ya kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kufanya toba, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tutumie fursa ya kumuomba na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam kwamba imepokelewa riwaya kutoka kwa al-Imamu Ali, alimsikia mtu mmoja akisema astaghfirullah, kwamba namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Ali alayhi salamu alipomsikia mtu huyu akamuuliza, atadiri mal istighfar? Je, unaelewa, unafahamu wewe maana ya astaghfirullah, maana ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, au maana ya msamaha unaelewa, au unazungumza tu astaghfirullah? Akamwambia al-istighfaru darajatul illiyin, kwamba al-istighfaru ni level, ni daraja ya watu wa juu. Wa huwa ismun, nalo ni jina, waqi'un ala sittati ma'an, ni jina ambalo lenye maana sita. Al-Imamu Ali alayhi salam akaanza kuzizungumza maana za al-istighfar, maana za tauba, maana za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hili neno al-istighfar, unapokaa ukazungumza neno astaghfirullah, maana yake neno hili lina maana sita. Al-Imamu Ali anasema awaluha an-nadamu ala ma madha, maana yake neno hili ni kujuta kwa yale yaliyopita. Hii ndiyo maana ya kwanza ya neno Al-istighfar. Lakini maana ya pili, al-azmu ala tarki al-audi ilahi abadan, kwamba ni kuazimia ala tarki al-aud, mtu unaazimia kuacha kurudi kabisa katika nini? Katika yale yaliyopita uliyojuta kwayo, kwamba kwanza ni kujuta, lakini pili ni kuazimia kutokurudi kwa yale uliyoyajutia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba usikae tu kasema astaghfirullah astaghfirullah wa as'aluhu tauba. La, yale yanayosababisha wewe useme astaghfirullah ni lazima ujute kwa hayo mambo. Kama ulikuwa ni msengenyaji, ujute katika swala zima la kusengenya. Kama ulikuwa ni muongo, basi juta kunako swala zima la kusema uongo. Kama ulikuwa hauswali, basi juta kunako swala zima la kuacha swala. Lakini vile vile ni kuazimia kutokurudi kwa yale uliofanyeje, uliyoyajutia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni maana mbili miongoni mwa maana sita ambazo anazizungumza al-Imamu Ali alayhi salam akizungumzia maana za neno al-istighfar. Maana ya tatu, an tuaddi ila al-makhluqina huquqahum hatta talqa Allaha amlas laisa alayka tab'a, kwamba ni kutekeleza kwa viumbe haki zao. Kama ulikuwa una haki ya watu ikabidhi, sio wewe umedhulumu haki za watu alafu unaenda msikitini unakaa ukiomba istighfari kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, kwanza ni lazima urudishe haki za watu. Kama ulimdhulumu mtu na hauna uwezo wa kumlipa, basi mfate umwambie mimi nilikudhulumu, na yeye akusamehe. Hapo utakuwa hauna tofauti na yule ambaye aliyerudisha haki ya watu. Lakini usitulie tu na ukasema kwamba mimi sina uwezo wa kumlipa, yeye muacha ni muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, ni lazima kwamba miongoni mwa maana za al-istighfar an tuaddi ila al-makhluqina huquqahum, kwamba ni kupeleka kuwasilisha haki za viumbe, haki zao ukawapelekea haki zao kama ziko kwako. Kama umewadhulumu uwape haki zao. Hatta talqa Allaha amlas laisa alaika tab'a, mpaka ifikie hatua siku nakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe hauna kitu chochote, uwe hauna haki ya mtu yoyote iliyopo katika mgongo wako. Jambo la nne au maana ya nne anayozungumza al-Imamu Ali alayhi salam, anasema kwamba an ta'muda ila kulli faridatin alayka dayataha fatuaddi haqqaha, kwamba ni kutekeleza au ni kulipa wadhifa uliokupita. Kama wewe ulipitwa na swala siku mbili, siku tatu, siku moja, kutwa nzima hujaswali, kabla ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu inatakiwa kwanza wadhifa ule uliokupita utekeleze, kwamba kitendo chako cha kutekeleza wadhifa huo ndiyo maana ya neno al-istighfar. Lakini sio kwamba haujaswali swala ya dhuhurain, inafikia usiku unakaa msikitini unasema astaghfirullah, Mungu akusamehe. La, kwanza lipa yale yaliyokupita. Lakini jambo la tano, an ta'muda ila lahmi alladhi nabatat ala sahti fatudhbihi bil ahzan, kwamba kuna nyama ambazo zimeota katika mifupa yako wewe, zimeota katika mwili wako. Al-Imamu Ali anasema nyama hizo anatakiwa uziondoe kwa kuhuzunika, kwamba ukihuzunika kwa yale mabaya uliyoyafanya au kwa yale ambayo mathalan ni hukuki za watu umezila, Bimaana kwamba zile haki zimekwenda kutengeneza nyama katika mwili wako. Mwili wako umenawiri, umenenepa, umekuwa na kitambi. Kumbe kitambi hicho ni hukuki za watu. Al-Imamu Ali anasema hizo nyama hizo zilizomea katika mwili wako hizo, hicho kitambi hicho kilichovimba katika mwili wako, ni lazima uhakikishe unakitoa. Na unakitoa namna gani? Bil ahzan, kwa kuhuzunika. Ni lazima usononeke kwa yale uliyoyafanya.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allah. Wewe utakapohuzunika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Imamu Ali anathibitisha kwamba kitendo hiki cha kuhuzunika ndiyo kitapelekea hicho kitambi chako kilichovimba kwa ajili ya hukuki za watu, Mwenyezi Mungu atakipunguza. Lakini sio uishie kuhuzunika huku ukiendelea, la, ni kwamba tendo la kula haki za watu uache, halafu ndio uingie katika kuhuzunika, basi Mwenyezi Mungu atakiondoa hicho kitambi, au hizo nyama zilizomea katika mwili wako Mwenyezi Mungu ataziondoa. Kwa hiyo kitendo au maana miongoni mwa maana za al-istighfar ni kuhuzunika, ni kuondoa nyama zilizomea katika mwili wako kwa kuhuzunika, kuondoa kitambi chako, tumbo lako lililovimbishwa na hukuki za watu, mali za watu, mali za yatima umekula. Baada ya kurudisha haki za watu, basi inatakiwa sasa ufanye kazi ya kuondoa hizo nyama zilizomea kwa haki za watu, hilo tumbo lililovimba kwa haki za watu, navyo vitu hivyo vinaondoshwa na bil ahzan, kwa kuhuzunika. Lakini maana ya mwisho miongoni mwa maana za al-istighfar, an tudhiqa aljisma alam au alam at-ta'a. An tudhiqa aljismu alam at-ta'a, ni mwili wako uonje maumivu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama adhaqatuhu halawatul ma'siya, kama ambavyo adhaqatuhu halawatal ma'siya, kama ambavyo mwili wako ulionja matamu ya maasi. Wakati unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa ukistarehe, ukiona raha, unachukua pesa za watu, unakwenda sokoni, unachagua, unanunua chakula unachokitaka, unapelekea familia yako. Kama wewe ni kiongozi wa dini, unapewa mizania, haki za aitam, haki za mayatima, unanunua chakula, unawapelekea watoto wako wanakula, unakula na wanao, unafurahi, umekula haki za watu. Umepewa pesa za kujenga msikiti wa milioni 40, unajenga wa milioni 20, zingine unakula, unaona raha, mwili unafurahi. Umepewa pesa za kuchimba kisima cha milioni 20, wewe unachimbisha kisima cha milioni 5, zingine unakula, unafurahi. Sasa Al-Imamu Ali anasema miongoni mwa maana za al-istighfar kwamba ni mwili wako uonje maumivu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwili wako ulikuwa ukionja utamu wa maasi. Ulipokuwa unamuasi Allah, si ulikuwa unaona raha? Basi uziwie mwili wako, uziwie nafsi yako katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwili wako na nafsi yako itapata maumivu. Kwa hiyo nafsi yako ionje maumivu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikwisha zoea kula haki za watu, ukiwacha nafsi inahangaika. Ulikwisha zoea kulala usiku mzima wewe kutokuswali swala ya usiku. Ukianza swala ya kuswali swala ya usiku, nafsi kidogo mwanzoni inapata shida. Ile ndiyo inaitwa alamu taa. Unamtii Mwenyezi Mungu, unaiminya nafsi yako. Na hapo sasa Al-Imamu Ali alayhi salam anasema baada ya kufanya hayo, Baada ya kujihakikishia kwamba vitu vyote hivyo umevifanya, anasema fa inda dhalika taqul astaghfirullah. Hapo sasa ndio natakiwa useme ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hiyo Al-Imamu Ali alayhi salam anatufundisha sio tukimbilie tu kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kinachotakiwa kukifanya ni kuangalia ni kwa nini natakiwa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini nimefanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mimi nahitajika nimuombe msamaha? Kwa hiyo ni lazima ukigundua kwamba ni kwa sababu ya kula haki za watu, kwanza rejesha haki za watu, lakini ufanye yale ambayo tumeyofanyeje, tumeyoyazungumza. Miongoni mwayo ni kuhakikisha nafsi yako inaonja maumivu ya nini? Ya taa ya Mwenyezi Mungu. Ni kuhakikisha mwili wako unaonja maumivu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo ulivyokuwa mwili wako unafurahia katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo sasa ndiyo una haki kwa mujibu wa maneno ya Imamu Ali alayhi salam, hapo ndio una haki ya kusema astaghfirullaha wa as'aluhu tauba. Ndugu zanguni, tuhakikishe kwamba tunayatumia vizuri masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku ambayo leo hii Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna anayejua kwamba sisi sote tulioko hapa au sisi sote ambao bado tuko hai, mwezi wa Ramadhani mwingine utatukuta tukiwa hai. Ni wangapi tuliokuwa nao mwaka jana leo hatuko nao? Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba huenda mimi na wewe na yule mwingine mwezi wa Ramadhani mwingine tusiudiriki kwa matashi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi huu ni lazima tuutumie vizuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafaidika nao ili tuweze kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao toba zao katika mwezi huu zitakuwa ni TAWBATAN-NASUUHA. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao katika mwezi huu wa Ramadhani funga zao zitakuwa ni makbula. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.